Chizzi Podcast, we are here, we are live, we are back, giving you the top stories. Tuko na Rapture the Scientist.
Yes, sir.
My name is K, and what's hot right now? A guy called Morara Kebaso amekuwa kwa news sana sana.
Kebaso.
Ngoja kwanza. Manchester United, Aston Villa 0-0.
Another draw.
Ay, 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 ay.
Another draw.
It's almost 10-0 for Ten Hag sasa. Sijui kutaenda aje.
Mimi nakuambia, unajua Ten Hag alikuwa, I know alikuwa mtu wa Manchester.
Yeah.
Ataelewa ni kwa nini Ferguson alikuwa anakula Big G. It's time for him to understand. Kwa nini Ferguson alikuwa anatafuna, yani alikuwa mdomo.
Yes. Man.
Because stress sasa zimeanza kufika mahali penye hii ni.
Ziko juu, si hata wewe utafuna.
Eh?
Si hata wewe utafuna.
Yeye utafuna.
Wewe utafuna.
Lakini atashinda Ferguson kweli. Ferguson.
Hawezi, unajua Ferguson alikuwa anafikiria Ten Hag sijui anaendeleza nini. Ai, ai, ai. Na squad iko sawa.
Afikiri.
Ai.
Afikiri wataka kusema Ten Hag.
Acha niseme, acha niseme. Tactics zake zinaleta shida, hazikam through bana. 0-0.
Guesswork. Guesswork. Kila kitu anafanya.
Garnacho anaendeleza nini?
Wote wanauza. Anakanyaga nyoka. Rashford alipigwa mpaka sub mzee. Alianza kucheza rough. Too bad.
Anyway, so Kenyan politics, kuna Morara Kebaso ambaye amekuwa akitrend sana sana sana, na we saw there was a public participation ya kuongelelea mambo ya Gachagua, kuwe impeached ama asikuwe impeached. So if you didn't see this, Morara Kebaso went to Bomas of Kenya for the what public participation. Watu wakamrushia viti, watu wakamfukuza, watu wakampiga, watu wakamrushia anything you have you throw at this guy. So I don't know, ulionaje hiyo maneno?
Aya, niliona mzee, hiyo inaitwa baptism by fire. Unajua politics in Africa, aspect ya violence inakuanga ni kama kachumbari ya kuongeza juu.
Yes. Is yani must. Yeah, juu.
Kachumbari ya kuongeza juu. Si ati ni kitu tuko proud of, but ni kitu yenye hatuwezi avoid.
It happens. It happens.
Hatuwezi avoid sababu
Tunaweza lakini
Hatuwezi because wanasiasa wako na doo na watu wenye wanataka doo ni goons, bro.
so inachezea hapo katikati.
Unajua kuna wasee kwa hii world wanaonanga washadai.
Yeah.
Especially ukienda katika hizi vitongoji duni. Unasikia tu jamaa anasema mimi hata nipewe 100 na haribu, kwani shida iko wapi? Yaani ali lose hope na Kenya a long time.
Kapombe.
As in uko na hope na Kenya for a future, unaona?
Pole kidogo tu, kidogo eh.
Uko na mtoi, uko na hope.
Yeah.
Kuna mtu mwenye ali lose hope.
Kitambo.
Kuna jamaa anaona watu wakiprotest, anaanza tuchome, choma kila kitu.
Anarchy.
Choma petrol station, unajua, because according to him, nchi ali lose hope, ali lose hope.
Ndio ilipuke. Ilishaka imsaidii, haimsaidii.
So politicians wanajua these guys are there.
Yes.
Na wanataka pesa kidogo.
Kidogo.
Wanataka pesa kidogo.
Wana exploit hawa watu.
Wana exploit hawa watu. So Morara anafaa, mi maoni yangu ni ajue vile ata operate na hawa goons. Unajua, ama vile ata take advantage.
Yeah.
Wacha niseme vile ata take advantage because they will be there.
Yeah, sema tu hivyo. Yes, they will.
Akianza kufanya political gatherings, watatumwa. Hizi za streets, watatumwa bro. Wanakujaga, unaona jamaa amekutupia mawe.
Shaka nimefanya nini? Nilimwona mazee anatembea hivi mazee na bibi yake.
Hey, Morara manze, I'm sorry, I'm sorry. Itabidi sasa ukue uanze kuinvest vizuri na kwanza rodi. Juu unajua kama huna pesa lazima ukuwe na mbio bro.
Anza kujuana na wale wase kwa mtaa wanauza bangi. Hawa wase unajua watamueleza vile atadeal na goons. Unakuja na goons wako.
That's what I was trying to say, Gay.
Put your money in the streets now, Morara.
Yes.
Tunangojea hiyo mia, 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 200. Tunangojea kwa mtaa. Ndio sasa tukuprotect.
Yeah. Kabisa.
Yeah, serikali, polisi hawatakusaidia hapo.
Tutakam.
Ni sisi.